J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, bado tuko Benjamin Mkapa, ikiwa mashabiki baadhi wameanza kuondoka. Habari bwana.
Salama kabisa, na si salama pia. Tuna huzuni, tuna masikitiko, tumefungwa. Basi alikadhalika mambo yote ndio hivyo yalivyokwenda.
Sasa nini ambacho nakiona kwa Young Africans mpaka kufikia hatua hii?
Kuna sababu kama mbili tatu ambazo nimeziona. Kwanza nimeona Yanga hatuna mipango pale mbele. Yanga wanatoka mbele huku nyuma, wakifika katikati pale, wewe unaweza ukacheza mechi kubwa kama hii ya klabu bingwa. Hatuna namba 6 anayeeleweka. Mkude amekaa kwenye benchi, Shwaboi amekaa kwenye benchi, pale katikati hamna lolote, tunashindwa kupata kiungo ambaye anaweza akachezesha timu. Unaona bwana, tunamwona kocha anakosa maarifa, na ni mechi yake ya kwanza, anakosa maarifa, anashindwa kumuondoa yule bwana Dube kumweka pembeni, akaweka watu wanaeleweka. Tumeshafungwa goli, anakuja kufanya sabu dakika 73, anakuja kumtoa Max Nzengeli, anamwacha wapi na wapi. Namna hiyo hatuwezi kwenda mbali.
Hii inaonyesha kabisa kwamba kocha hana mbinu.
Kocha mimi binafsi sikuona kama ana mbinu. Hana mbinu kabisa, kwa sababu hii haihitaji uzoefu. Kuna wachezaji wazuri, wachezaji quality, wachezaji ambao wanatakiwa kupata muunganiko. Wewe unaenda kufanya sabu ya kitoto, halafu unaifanya hiyo sabu dakika ya 70 na ngapi? Si unahitaji kushinda. Hii sio mtoano, hii ni ligi ujue. Kwenye makundi ni ligi. Hatuna haja ya kulinda, ni kushambulia. Na mpinzani amekuja kwa kutuheshimu. Dakika mpaka dakika 30 bado anacheza kwenye zoni yake. Hataki kusonga mbele. Baada ya kuona sisi hatuna namba 6 pale, hatuna kiungo, hatuna mtu wa kutuchezesha pale mpira kati. Basi wakawa wanapanda. Cha ajabu mpaka Kibabage kaomba sabu. Kocha anaendelea goli la pili limetokana na nani? Na Kibabage ameshindwa kuondoka kwa nini? Kwa kweli amefeli pakubwa. Kocha kafeli pakubwa.
Kulikuwa umeona kuna uharaka labda wa kuondolewa Miguel Gamondi.
Mkubwa sana alivyoondolewa. Sisi tunataka tupate mtu mbadala zaidi yake yeye. Sasa unamtoa Gamondi unamleta mtu ni kocha kama Ken Gold. Mimi simwangalii kama yule kocha ana mbinu. Kwa sababu Yanga tumezoea hata msimu uliopita, misimu yote tuliyochukua bingwa, misimu yote tuliyofanya kazi, tunacheza mpira wa kasi. Huu mpira wa kurudisha nyuma tunacheza kama vile tunacheza bonanza. Ile sio bonanza blaza. Ile ni klabu bingwa, inahitaji kujituma, inahitaji mapambano. Tumemwona pale ya Kwasi. Tumeona mchezaji kama Pacome, ndio watu ambao wanapambana. Waliobaki wote wanacheza na delay uwanjani. Naona bana, sisi wanacheza na hisia zetu, watu zaidi ya watu wangapi walikuwa zaidi ya 60,000 watu. Tanzania nzima zaidi ya watu milioni ngapi? Naona blaza, tuna masikitiko, watu tumefungwa, tumeshindwa hata kufika majumbani. Sasa hivi bado tunabung'aa, mtajiuliza wapandeje gari? Tunajiuliza tunafanyaje namna hiyo tunaweza kuchukua ubingwa Tanzania? Kwa vilabu hivi tunavyoviona. Maana watu wameshatuzoea, sasa hivi tunapoteza hii mechi ya tatu. Ligi mbili na hii hapa klabu bingwa tumeanza moja. Bahati yetu kwenye kundi letu wale TP Mazembe wametoa bila bila na mwenzao Halija. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tupambane mechi ijayo. Na dirisha dogo sasa. Tufanye maboresho ya kutosha. Sasa hivi hatuna striker sisi. Hatuna striker, hatuna namba 6. Tusidanganyane.
Asipokuwepo Aucho,
Asipokuwepo Aucho naona mpira kabisa na pale kama hayupo ya kwa squad tunakufa tatu. Ya, tuangalie wachezaji hawajitumi, namba 6 ndiye anachezesha mpira kati pale blaza. Mashambulizi yanaanzia kati kwa namba 6. Na usikia bana, na namba 8. Sasa umeona leo kuna mpira gani umechezwa pale kati?
viongozi nini unawaambia?
Tunawashauri lazima wafanye maboresho. Lazima timu ingie kambini, wachezaji wawe na spirit ya kupambana. Yanga ipambani blaza. Yanga tunaijua sisi, sio Yanga hii. Yanga hii tunacheza na Ken Gold. Timu mbovu kabisa hii inakuja kutufunga hapa kwa Mkapa. Mbele hawana washabiki hata 400. Wanatufika goli sisi goli 2. Aibu blaza. Hii jezi nashindwa nitaingia nayo vipi nyumbani?
Bwana, mashabiki wa Yanga wenzako unawaambia nini?
Nawaambia kwamba tusife moyo, ila tuushindikize uongozi. Wafanye maboresho kwenye dirisha dogo.